Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tajibu moja moja. Nashukuru kwa swala hilo. Naona kwamba hii ndio inawafanya wengine pia wasikie. Kuhusu kukutana na rais, mimi niliagizwa na Baraza Kuu niandike barua kuomba kukutana na rais ili niweze kuzungumza naye hali ya kisiasa nchini, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Na niliandika barua hiyo na nikajulishwa kwamba uliandika barua na rais anaweza kukuona leo hii. Sasa umeandika barua kuhitaji kuonana na rais ili mzungumze hali ya kisiasa nchini. Baada ya kuwa umeandika barua, ukikaribishwa njoo nikuone, useme hapana, siji, nahitaji pia nitazame kwa alika wengine tufuatane nao ili tuje kuzungumza na wewe. Itakuwa ni jambo ambalo si jambo sahihi. Na kwa kweli unapoenda kuzungumza ana kwa ana na rais, mnapata fursa na unapata fursa ya kuweza kuyaeleza yale yaliyoko moyoni mwako na kumweleza yeye mambo ambayo yanakukwaza. Sasa kuna mambo ambayo utayazungumza hadharani kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza kuzungumzika hadharani. Kuna mambo ambayo yanahitaji yaweze kushughulikiwa, yanagusa jamii, lakini yaweze kushughulikiwa na yeye ambaye ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu unataka ayashughulikie ipasavyo, kwamba ukiyaweka hadharani unaweza ukajikuta kwamba lile lengo ambalo ulikuwa unahitaji liweze kufikiwa linakuwa haliwezi kufikiwa. Hutaki mambo mazito ukayafanya yawe moja ya eneo la kuweza kujijengea umaarufu wa kisiasa. Unaomba tu Mwenyezi Mungu yale ambayo umeyapeleka, na kuna watu ambao wanaweza kuwa wamepata athari mbalimbali, basi akishughulikiwa, hutaki wewe upate sifa. Unachotaka ni wale ambao wameathirika waweze kuwa wamepata nafuu. Sasa huwezi ukawa umetoka huko ukataka uweze kujijengea umaarufu wa kisiasa kwa kueleza yale ambayo ni mambo mazito ambayo umeweza kuyafikisha. Lakini swala la hali ya kisiasa na hasa swala zima la kuweza kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki na wa amani, hili nililifikisha vizuri tu na rais alinieleza kwamba alilitoa toka moyoni mwake na ana yale aliyoyasema anayaamini. Sasa nilipokuja kutolea taarifa Baraza Kuu nalo lilipokea jambo hilo na kueleza, pamoja na kwamba ulivyozungumza amekueleza kuwa yeye anaamini, lakini Baraza Kuu linahitaji aweze kutembea kwenye maneno ambayo ameyaeleza, na vile vile basi wasaidizi wake wengine wasitoe kauli ambazo haziashirii kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Wasitoe kauli za kusema kwamba vyombo vya dola lazima vitumike kwa kuweza kuisaidia sisi. Kwa hiyo Baraza Kuu baada ya kupata taarifa yangu imeweza kutoa maelezo hayo. Na vile vile swala zima la mikutano ya hadhara kwamba ni muhimu, Baraza Kuu limesisitiza kwamba uchaguzi ulio huru na wa haki ni mchakato, sio jambo la siku moja. Kwa hiyo ni muhimu katika swala zima la mchakato huu uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara Na kuwa na uwanja ulio tambarare wa kufanya siasa. Hili ni muhimu lianze tokea hivi sasa. Kuna swala la hali ya kiuchumi, ukosefu wa ajira. Baraza Kuu limeyazungumza hayo, na ndio maana limesisitiza kuweza kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara na uwekezaji. Hivi sasa mazingira hayo ya kufanya biashara na uwekezaji hayavutii sana wawekezaji na wafanyabiashara walio wengi wa ndani na wa nje. Kwa hiyo pana umuhimu wa kujenga mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara na kuwekeza ili ajira ziweze kuanzishwa kwa wingi zaidi. Na tumesisitiza swala zima la mzunguko wa fedha. Kusudi ili biashara ifanyike, ni muhimu kwamba watu waweze kuwa na uwezo wa kununua hizo bidhaa zinazouzwa. Hivi sasa ukilinganisha na miaka nyuma, shughuli za biashara na uwekezaji zimepungua sana. Kwa hiyo Baraza Kuu lilisisitiza sana hali hii ya kuweza kuongeza mzunguko wa fedha. Kuhusu mfumuko wa bei, pana bidhaa ambazo zimepanda, lakini ukitazama takwimu za shirika linalohusiana na kupima mfumuko wa bei, mfumuko wa bei unaonekana uko chini ya 5%. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo bei zimepanda, lakini kwa wataalamu wa taasisi National Bureau of Statistics wanazozitoa takwimu zao, wanaeleza kwamba mfumuko wa bei, kasi ya mfumuko wa bei haijaongezeka na imepungua kwa kiasi fulani. Sasa tunaposema kwamba kasi imepungua, ni kasi ya mfumuko wa bei, sio kwamba bei zimepungua. Bei hazijapungua, ila ile kasi ya kuongezeka bei ndiyo imepungua. Lakini ukienda kwenye takwimu kama hivyo unavyozungumza, labda bei ya simenti inaweza kuwa imeongezeka. Kwingine bei ya simenti ukilinganisha na miaka ya nyuma, bei ya simenti inaweza kuwa imepungua. Kwa hiyo kwa hivi sasa, kwa takwimu ambazo zipo, gharama za maisha ni kubwa kwa sababu ya vipato vimekuwa ni vidogo, lakini ile kasi ya kuongezeka kwa bei, bei haziongezeki kwa kasi ya kutisha kwa kuzingatia takwimu ambazo zimetolewa na National Bureau of Statistics. Na swali lingine. Mambo ya ndani na mizozano ya ndani huwezi ukaenda nje ukayatoa mambo ambayo mnaweza kuwa mnazungumza kwa undani. Swala zima la kama we Mtanzania kuweza kwenda nje kuomba watu wazuie kutoa misaada kwenye sekta ya elimu kwa sababu yoyote ile ni jambo ambalo sio la kizalendo. Uzalendo maana yake ni kwamba kama na ukithibitisha kwamba fedha, matumizi ya fedha kwa ujumla, matumizi ya fedha za serikali yamekuwa yanalenga katika mambo muhimu ya maendeleo. Hakuna sababu ya kiongozi mzalendo kwenda nje kuzungumzia swala zima la kwamba watu wakate misaada ama mashirika yakate misaada kwa Tanzania. Huko ni kukosa uzalendo. Unaweza ukakosoa ikiwa kama fedha hazitumiwi vizuri. Mambo ya ndani na mizozano ya ndani huwezi ukaenda nje ukayatoa mambo ambayo mnaweza kuwa mnazungumza kwa undani. Swala zima la kama we Mtanzania kuweza kwenda nje kuomba watu wazuie kutoa misaada kwenye sekta ya elimu kwa sababu yoyote ile ni jambo ambalo sio la kizalendo. Uzalendo maana yake ni kwamba kama na ukithibitisha kwamba fedha, matumizi ya fedha kwa ujumla, matumizi ya fedha za serikali yamekuwa yanalenga katika mambo muhimu ya maendeleo. Hakuna sababu ya kiongozi mzalendo kwenda nje kuzungumzia swala zima la kwamba watu Wakate misaada ama mashirika yakate misaada kwa Tanzania. Huko ni kukosa uzalendo. Unaweza ukakosoa ikiwa kama fedha hazitumiwi vizuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.